Africa is rising, because this is a beautiful story of how Tanzania is slowly using its God-given natural resources to begin to provide innovative solutions for itself. When you look at where we are here in Dar es Salaam, where we are witnessing a beautiful story of how engineering is benefiting from the natural resources that Tanzania has. We have heard that from Songo Songo, we have about 600 kilometers of pipeline coming here into Dar es Salaam, which is operated and given to Gasco, who then purifies that gas and transmits it to TANESCO. And here at the substation and gas and steam turbines then convert it and generate it into electricity. If you look at the combined total of 585 megawatts that is being generated from this particular innovation, it's good and it's a beautiful story of how we can look around what God has given us, each and every African country, and convert that into innovative solutions to the problems that we have. But the beautiful part is that it's not only used for generation, they are slowly converting this into clean cooking. So we have buses that are running on the same gas. We have vehicles, we have motorcycles, and that's exactly what we need to provide development from the things that are around us. Our lesson as a country is obviously God has blessed us differently. We have explored the hydro generation, but perhaps we must also look at other options like this one and partner with our colleagues in Tanzania, for example, and slowly begin to explore the natural gas and provide it to our rural communities, because this natural gas is a very good alternative to the charcoal that we have seen how many challenges that we've had over the years because of cutting trees. Here is a solution that we can explore even within the mainland of our country and see that this can then now provide the solutions to the challenges that we've had in terms of clean cooking. So the opportunity that Tanzanians have given us is really a very big opportunity for us to see how ideas can be turned into solutions, and those solutions can impact the rural communities and the urban communities and bring about the much desired development that we need, which is not only inclusive, but development that impacts right up to a homestead. And that's what we are seeing today. So today is a very unique day, but it's also an inspiring story of how Tanzania is opening up its country. Thank you.
Kwa majina naitwa Marco Zakaria, ni mkurugenzi upande wa vituo vya kuzalisha umeme wa mafuta na gesi. Leo tulikuwa na ziara, tumetembelewa na wageni kutoka Wizara ya Nishati ya Zambia. Ujio wa ugeni huu ni katika mwendelezo wa kuendelea kubadilishana uzoefu na kujifunza sisi upande wa Tanzania tunafanya vitu gani katika sekta ya nishati na kwa vipi tumefanikiwa. Ziara yenye faraja sana kwetu sisi kama shirika la umeme TANESCO. Tumejifunza vingi, tumefurahia huu ugeni. Tumekuwa na session nzuri sana kuanzia upande wa kupokea gesi mpaka upande wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia na kubadilishana uzoefu. Kiujumla ugeni umekuwa ni wa faida sana kwa shirika la umeme TANESCO kwa sababu pia tumepata fursa hata ya wao kubadilishana nao mawazo kwa kutuambia wanazalisha vipi umeme kwa kutumia maji, lakini pia wenzetu kidogo wametangulia mbele kwenye nishati ya kuzalisha umeme kwa makaa ya mawe, na pia wametualika hata sisi tukipata nafasi tuwatembelee tuendelee kubadilishana uzoefu. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kudumisha diplomasia ya hali ya juu kama namna hii. Tunaweza kupata wageni mbalimbali na kubadilishana uzoefu hasa katika sekta muhimu kama hizi za kiuchumi wa taifa za nishati. Kwa kweli tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa ujumla.